Sugoi ndio walimpigia kura. Yeye ni MCA wa Sugoi. Unajua hii Kenya, huu mtu anaenda kuleta mfano mwingine mbaya sana. Hebu niulize, mtoto kutoka Kibera anaonaje yeye anapeana unga huku na umeacha huku? Kutoka Marsabit, wewe ni kama ni president. President is a inviting factor. Si tunakuwa wewe ni president wa kabila fulani au wewe ni wa kabila fulani. Na huyu kabila haijaanza leo. Nataka kuonyesha wale kazi ameandika. Kuna wale mahasola ambaye William Ruto ameandika kazi kutoka kabila mingi. Wa kwanza, na hii ameandika kutoka kwa parastatals. Kuna KenGen CEO anaitwa Abraham Serem. Wa pili wa Kenya Power anaitwa Joseph Sirore.
Wakale.
Watatu wa Kenya Pipeline CEO Joe Sang. Energy and Petroleum Regulation Agency CEO Daniel Kiptoo. Ketraco Company Secretary Lydia Sitienei. Kenya Port Authority CEO William Ruto. KEMRI CEO Elijah Songok. Kenya Cooperative Creameries CEO Nixon Sikoi. NSSF CEO David Kuros. National Cereal Sport CEO John Kedich. Agriculture and Food Authority Chairperson Cornelius Serem. Kenya Seed Company CEO Sami Kiplagat. Nyayo Dison CEO Peter Korir. Kenya Agriculture and Livestock Research Organization CEO Eliud Kipkemoi. Kenya Meat Commission Chairperson Joseph Kiptoo. Kenya Dairy Board CEO Margaret Kipngetich. Kenya Animals Genetic Resources CEO David Gross. Export and Processing Zone Chairperson Richard Cheruiyot. Kenya National Credential Service CEO Martin Chesire. Special Economic Zone Authority CEO Kennedy Chelule. Insurance Authority CEO Colby Kiptum. Kenya Deposit Insurance Cooperative CEO Chepchumba Chepkwony. Privatization Commission CEO Joseph Koskei. Director of General Immigration Evelyn Cheluget. Kenya Space Agency Hilary Kosgei. Kenya Post Office Savings Bank Sarah Serem. Kenya Water Towers Agency Julius Tenui. Kenya Forest Research Institute CEO Joshua Chepkwony. Tourist Authority ni Talam. Wakenya wenzangu, umesikia kabila ingine hapo? Kabila ingine tulisukuma wheelbarrow, mambo yetu iliishia hapo. Unga amegawana wapi? Si wamepeleka Sugoi? Sasa nikisema William Samoei Ruto ni rais ambaye ako na ukabila, nitakuwa nasema uongo? Eh? Nitakuwa nasema uongo? Hiyo ni evidence. Na wewe ukiwa rais, eh?
Hiyo ni evidence tosha.
Na hao watu wote hao ndio walimpigia kura peke yao. Tunataka kusikia hata Mkale, tunataka kusikia hata Mkamba amepata kazi, Mluhya, Mkisii. Si hao watu pia wanajua kufanya hiyo kazi. Hata sisi tunaweza, tuliwasaidia tumuweza. Hao watu wanaenda na okota anaweka hapo. Anaweka hapo. Angalia alipatia Murkomen kazi. Hakuna kitu anafanya, ni kuongea kizungu mingi na watu wanakufa kwa barabara. Sasa ukienda kwa barabara hakuna gari yenye kuna safety belt. Ukienda ukaenda tu ukague gari, hakuna gari yenye iko safety belt. Na ongelee hiyo mambo. Uliona hiyo dereva mwenye alianguka na gari, wakati shike emergency ilipitia, walipitia kwa kioo akianguka mbele, which means ukiangalia mwenye anafanya uchunguzi, huyo mtu hapo amefunga nini? Safety belt. Lakini waongelee hiyo kitu. Yeye kazi yao ameajilia askari ni kuchukua tu hongo, kuchukua hongo akimpelekea yeye. Alafu watu wao kama ndio wamepatia kazi, watu wao ndio wamefanya. Stima ikipotea, ule mwingine wakati huo Mkikuyu alimfuta kazi ati yeye amesembea kazini, wakaweka mtu wao. Wakati juzi ilipotea walisema nini? Walimfuta kazi. Eh? Walimfuta kazi. Kwa sababu alikuwa anajua wale watu wenye walikuwa wamepanga kufuta huyo kazi. Sasa kazi imebaki hapo, wakifuta Mluhya wanaweka Mkale. Na saa hii waje niwaambie na mtakuja kusema. Unaona?
Kuna mega scandal inakuja. Nimesema nini? 2024 mtasikia. Kuna pesa watu wameiba na mtakuja kujua kwa simekwambia leo, siku leo ni tarehe ngapi? 24. Mtaona next year. Kuna pesa imeibwa, wakati itatangazwa hamtaamini kwamba ni hiyo ni. Watu wameiba pesa. Na saa hii inachezwa tu chini ya maji na itakuja kulipuka. Na inaendelea kuibwa. Utakuja kusema kuna jamaa alikuwa hapa Muluya aliongea. Pesa inaibwa. Kuna mega scandal inakuja. Inakuja kwa hii serikali, mimi nakwambia. Wewe labda uko kwa serikali na hujui. Unajua hamwezi jua, na unajua mambo ya, ukiwa nje ndio unaona mambo ya ndani. Kuna wizi inaendelea hapa. Unajua hata hii chakula, sasa hii chakula yenye inapeanwa huku, hiyo si ati pesa ya nani? Ni pesa inaibwa huku yetu, inapelekwa na kawia wale wakale. Kwani itoke wapi? Na watu waambie Sakaja. Sakaja ni governor wa Nairobi. Huku watu tuko na shida. Alafu yeye nilimuona kwa TV huko anaenda, yeye ndiye anaenda kugawa chakula huko. Alafu yeye ameacha watu wake hapo. Hapa Mukuru kuna watu wana shida. Ama namna gani? Wewe unatoka hapo unaacha familia yako, unaenda kusurura huko, unaanza kupeana chakula.
Basi hata Ruto pia ako na makosa. Kuna gavana pale anafaa agawe hiyo chakula, yeye anafaa agawe chakula Kenya mzima. Wote wako na makosa.
Unajua Ruto kama rais akiwa kama kile kitu angefanya, mimi kama ningepatia nafasi kumadvise ni hii. Lakini yeye hawezi sikia mtu, hata hawezi jisikia yeye mwenyewe. Chenye ameamua ni ameamua. Na msipochunga ataenda kupoteza nchi kwa sababu hataki kusikia mtu yeyote. Wewe kama unataka kusaidia watu wako, usipatie mzee aende akawe. Yeye alipita hiyo kiwango. Hata akiwa deputy, hakuna siku moja yenye alikuwa anatembea afanye ujinga kama hii. Hakuna siku yenye William Ruto, kama kuna mtu mwenye alikuwa anafanya kazi pale alikuwa anasema huyu this is national leader, alikuwa William Samoei Ruto. Juu yeye alikuwa anafanya mambo, hakuna siku alikuwa anafanya vitu ya ushago. Hatunambuta sokoi ati anagawa chakula. Lakini raundi hii sasa sijui kichwa imeendaje, unaona mtu anatembea na wamama huko anaongea kikale. Na hapa Mukuru kwa Njenga watu wako na njaa pia. Watasikiaje? Na sisi ndio tunakatwa hiyo pesa yetu ya yenye tunakatwa tunapelekea watu wa kwao kule huko. Kwani Wakale ndio walimpigia kura peke yao?
Hata huyu aliuliza hiyo swali, hata hapana.
Eh? Kwani Wakale ndio walimpigia kura peke yao? Si alikuja Bungoma tukampigia kura? Si mimi nimpigia kura? Na hamtaki niongee.
Mwambie hapo,
Hamtaki niongee. Huyu William bwana.
mwambie alikuja Bungoma.
Acha wewe William ulikuwa unasema ulikuwa unauza kuku bwana. Tukakuinua pole pole ukakuja ukafika hapo. Sasa wewe umetuona sisi ni wajinga sana, unaanza kutufanyia hivi. William, tafadhali kama unatusikia bana.
Asante.
Unajua utajifanya kwamba utakuja 2027 ukuje na njia zingine, na tumeshakujua. Ile njia yote unajaribu kuja nayo, hautatoboa. Hautatoboa. 2027 itakuwa revolution against you. Kwa sababu wewe yenye umetufanyia. Unajua tunajua nchi iko na shida. Kwani wewe ukienda kununua huko chakula wao ndio wanasikia njaa? Saa hii kwenda nyumbani saa hii Bungoma ni 3500.
Na sasa mheshimiwa, nikuulize swali, usikie leo anagawa.